Mimi naitwa Dr. Charles Anderson, ni mkazi wa hapa hapa Busisi. Mimi naona nguvu ya mama kwa kusema kweli amesapoti sana ajira kwa vijana.
Mmepata ajira kwenye hili daraja. Okay. Na unaonaje utendaji unaoendelea sasa ndani ya hili daraja?
Utendaji uko kasi, maana hata katika performance ya hapa tuna hatulali usiku na mchana, kazi inaendelea. Kwa hiyo ina maana ni nguvu kubwa sana ambayo mama anawekeza. Yes.
Ukipata bahati ya kukutana na mama leo, unaweza ukaongea naye nini?
Kikubwa au cha kwanza kabisa nitamshukuru, maana kwa jambo analofanya kwa vijana ni sapoti kubwa. Licha wengine tumesoma hatuna ajira kwa fani ambayo tumesomea, lakini hapa tunajikuta tuko sawa na wengine kwa ajira tumepata, japo sio permanent, lakini ni ajira tunajiwekeza, tunawezeshwa.
Wewe umesomea nini?
Nimesomea fisheries, uvuvi.
Okay. Na sasa kwa daraja linavyoendelea na wale wasimamizi wenu, mnaonaje kuna changamoto yoyote ambayo mnaipata?
Changamoto hawezi kukosa, lakini ile ndogo ndogo ambayo inasovika papo hapo, lakini hamna changamoto kubwa ambayo inaweza ikaleta shida kiujumla.
Kijana anakwambia amesomea fisheries, lakini leo yuko kwenye kazi za daraja ambalo kumewekezwa nguvu kubwa kutoka serikalini. Serikali hii ikiwa inaongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu ambaye ndiye rais wetu, ndiye mama yetu, ndiye mentor wetu, na anasema Mama Samia kazi iendelee. Tutakwenda kujua daraja hili mpaka sasa hivi lina asilimia ngapi kwisha na mpaka tunapoelekea. Nakushukuru sana kaka. Kwanza yani umekaa kikazi kweli kweli. Kwa hiyo unatuambiaje kuhusiana na hiki kinachoendelea?
Da, mimi naweza nikasema kiujumla nguvu ya mama inaonekana, maana tayari imeshaleta utofauti. Kuna maendeleo ambayo nasema ni ya kiuchumi zaidi, maana sasa hivi naona wapangaji ni wengi sana na hata vyumba vimepanda bei. Licha ya vijana tunaofanya kazi, hata wengine wenye watu kutoka nje wameshaanza kufanyaje kununua viwanja, na maana urahisi wa movement umeshaonekana. Kwa hiyo power kubwa mama imeshaonekana katika jamii. Zamani ajira ilikuwa ni shida, lakini serikali imeangalia plan B ya kuajiri vijana. Nimesomea fisheries, lakini labda wasomi ni wengi na pia namna kuajiri ilikuwa changamoto, akaamua wawekeze vijana katika shughuli au miradi inayoanzishwa. Kwa hiyo mimi hapa sioni utofauti kati ya ajira kwenye fani na ajira ina hii ambayo naweza kusema temporary.
Wewe hapa unafanya kazi gani?
Mimi hapa nahusika na ufungaji wa vyuma, steel fixer namaanisha. Kazi yangu mimi ni kanjingo, mzee wa nati, mzee wa waya, hivyo.
Sasa hiyo mzee wa waya umejifunzia wapi wakati hujaisomea mwanangu?
Ni kweli kila kitu sio lazima usomee, mengine tunajikuta utundu au tunasema kwamba akili ya ziada. Ukiona plan A inafeli, unaingia kwenye plan B.
Au umepata ujanja kutoka kwa Wachina?
Sometimes make nianza kama leba, lakini sasa hivi ndo kama fani nimeshapata.
Kwa bahati nzuri nimekutana na moja kati ya mainjinia ambao wanafanya kazi hii kubwa sana iliyoko nyuma ya mama pamoja na watendaji wake. Atatuambia majina yake, lakini pia tutatamani kujua kazi imefikia wapi na inaendeleaje, lakini bila kusahau changamoto wanazokutana nazo. Habari yako bro?
Salama, habari za wewe?
Salama kabisa, hongereni sana na kazi kubwa mnayofanya, tunaiona na inaonekana. Hebu tuambie majina yako na kazi inaendaje?
Kwa majina naitwa Tevin Mwanga. Karibuni sana katika mradi huu wa Kigongo Busisi JPM Bridge. Katika daraja hili mpaka sasa tumefikia ujenzi wa asilimia 61.47 ambayo ni hatua kubwa kusema ukweli, na ni matumaini yetu tutamaliza ndani ya wakati.
Tunashukuru sana. Tukiangalia kweli kazi inaonekana kama ulivyosema. Hebu tukuulize, hizo asilimia zilizobaki unaona kama inaweza kuchukua muda gani?
Inavyotakiwa Asilimia iliyobaki itafanyika juu chini ndani ya mwaka mmoja na miezi michache ili tuweze kumaliza kama ilivyoahidiwa. Kingine ni kwamba mradi huu unalipwa ndani ya wakati. Mkandarasi hadai chochote, hadai certificate yoyote. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita pamoja na mama akiwa msimamizi mkuu katika malipo haya. Sisi tutaenda kwa wakati na kazi itafanyika ipasavyo.
Na ajira zimekuwa ni nyingi, vijana wameajiriwa. Tumekutana na kijana mmoja ametuambia kwamba yeye amesomea masuala ya fisheries, lakini alivyoona ajira imechelewa akashukuru Mungu amepata ajira kwenye mradi huu. Ajira kwa ujumla wamepata ajira vijana wangapi?
Kiujumla mradi huu umetoa ajira kwa watu takriban 1000. Watu hao 1000, asilimia 92 ya watu hao ni wazawa. Wazawa kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukasema takriban watu 800 mpaka 900 ni Watanzania, au ni pamoja na mafundi mpaka na wahandisi ambao tupo hapa kwa pamoja.
Shukrani nyingi. Tuna hili daraja dogo ambalo tunapita kwa sasa ambalo nyie ndo mnafanyia kazi zenu. Daraja hili kubwa likiisha, hili linabaki au mnaondoka nalo?
Hili daraja dogo au ni daraja la muda linaitwa, halitobaki mpaka mwisho. Pale ambapo daraja lenyewe litakapokamilika, hili litaondolewa kwa sababu ni daraja lenye muda mfupi, maisha yake ni mafupi. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama ya vyombo na watu, daraja hili litaondoka pale ambapo mradi utakapokamilika.
Kitu gani cha muhimu ambacho watu hawafahamu juu ya mradi huu mkubwa wa daraja la Kigongo Ferry na Busisi?
Kusema ukweli, kwa msaada wa mama na ukijumlisha kwamba ni wazawa wengi kama nilivyosema mwanzoni waliopata ajira katika mradi huu, kuna teknolojia pekee ambayo inatumika katika mradi huu, haijawahi kutumika katika miradi yoyote ya daraja hapa Tanzania. Na hata mkandarasi yeye mwenyewe anakiri kwamba katika maisha yake ya kazi ametumia hiyo teknolojia sehemu moja tu. Ni teknolojia mpya na tunashukuru katika mradi huu sisi wazawa tumepata nafasi ya kuiexperience. Ni teknolojia katika ujenzi wa kofia ambazo zipo ndani ya maji, inajengwa kitofauti kabisa na kwa teknolojia ya kipekee.
Ukisikia amekwambia ajira zaidi ya 1000, ni vijana wangapi wamepata kula ambao yawezekana leo wangekuwa mtaani, wangekuwa yawezekana majambazi, wangekuwa hivyo, wamepata ajira ambao tunajivunia. Halo, tunafurahi sana. Ni kitu gani kingine ambacho watu wanatamani kukisikia kutoka kwenu ambaye nyie ndo mainjinia wasimamizi wa daraja hili?
Kusema ukweli ni jambo la kujivunia sana kuhusu hili daraja. Ni daraja la kwanza kwa urefu East Africa na kati pale ambapo itakapokuwa limekamilika. Lakini vile vile ni daraja la sita kwa Afrika nzima. Hilo ni jambo la kipekee na kwa kweli nguvu ya mama tunaiona katika ukamilishaji wa daraja hili, na sisi tutaamini kwamba litaisha, na litakapoisha sifa hiyo itaendelea kubaki nayo milele.
Shukran injinia, nakwambia nguvu ya mama wanaiona, na daraja litakapokwisha sifa kubwa itabaki na watendaji waliofanya kazi hii na itabaki milele. Tunaiona nguvu ya mama kwenye daraja la Kigongo Ferry na Busisi. Tunakwenda kuungana Misungwi na Sengerema. Nguvu ya mama inaonekana hapa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tunaendelea. Ya, daraja letu kama unavyoliona ni daraja pana, kwa sababu magari mawili yatakuwa yanakwenda na magari mawili yatakuwa yanarudi. Kwa hiyo ukiangalia daraja ambalo linakwenda kuwa fursa kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania pamoja na wageni ambao watakuwa wakija kwenye nchi yetu. Nimekuwa nikienda nchi mbalimbali, nimekwenda China, nimekwenda Uturuki, nimekwenda Dubai, nimekutana na madaraja kweli kweli. Sikuwahi kufikiria kama madaraja mazuri kama yale yanaweza yakafika pia nyumbani kwetu. Kuna mtu mmoja tulienda naye China kipindi fulani, akasema Ninaona mabugando yamejaa huku, na sasa yale mabugando yanakuja kwetu Tanzania. Yale madaraja ambayo wanapita magari chini, tunakwenda kusubiri pia mradi wa treni ya umeme ambao inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo tuendelee kuiombea Tanzania yetu, lakini vile vile tuendelee kumwombea Mama Samia Hassan wa Suluhu. Ya, kwa wale ambao ni wazoefu wa kuvuka hapa panaitwa Busisi Kivukoni, na hizo nazoziona ni meli ambazo zinavuka kutoka hapa kwenda ng'ambo nyingine. Sasa tutajaribu kuongea na wadau ambao wako maeneo haya, watuambie wao wanaionaje kazi ambayo inafanyika, ambayo itakwenda kuwa ni rahisi sana kwa wao kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, kwa sababu yawezekana kuvuka hivi natumia muda mrefu, lakini kwa daraja natumia muda mfupi. Okay. Halo dada. Dada, nakuomba niongee na wewe. Basi huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako maeneo haya, atatuambia majina yake, lakini pia tutakwenda kujua yeye anaonaje kazi ambayo inaendelea, utendaji unaoendelea ambao ni wa kimkakati kabisa ndani ya Mama Samia Hassan Suluhu. Habari yako my dear?
Nzuri, habari ya kwako?
Nzuri, samahani nimekushtua, unaweza kuongea na mimi kidogo? Mimi ni Flora Laua.
Okay, haina shida. Mimi naitwa Mariam Msangi.
Asante Mariam. Leo tuko hapa Kivukoni. Tumetoka kuangalia nguvu inayoendelea pale ya kimkakati, utekelezaji wa kimkakati. Na sasa tumekuja kuongea na watu ambao wanavuka hapa na wenyeji wa hapa. Unamwongeleaje Mama Samia Hassan Suluhu na jopo lake zima ambalo wamekuwa wakifanya kazi ya kutekeleza miradi ambayo ni mikubwa kama hii tunayoiona?
Okay, asante sana. Na namuongelea Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, kwa kweli ni mama shupavu. Tangia kipindi ambacho ameachiwa miradi hii mikubwa ameweza kuitekeleza kwa asilimia kubwa sana. Sababu kama unavyoona hivi, hiki ni kivuko ambacho tunakitumia mara kwa mara kwa shughuli zetu binafsi, shughuli zetu za kimaisha za kila siku, lakini mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuna kivuko chetu hiki, lakini tunategemea kupata daraja hivi karibuni. Itatusaidia sisi katika kurahisisha shughuli zetu za kila siku, kwa sababu kama unavyoona hiki kivuko tunatumia muda wa lisali moja kuvuka kutoka hapa kwenda kivuko kile cha pili kule. Lakini tukipata daraja letu vizuri, tukipata lile daraja kule itatusaidia katika kuvuka, tutatumia ndani ya dakika 5 tumefika, na unaweza ukarudi na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kwa kupitia hili tunamsifu sana mama na tunampongeza, na sisi kama kina mama tunazidi kumpa nguvu aendelee kusimamia miradi, na sisi tuko nyuma yake. Kwa kweli anafanya kazi nzuri kama mwanamke na anafanya kazi zaidi ya wanaume. Kwa hiyo tunampenda kwa staili hiyo. Tunasema mzee baba rais wetu ambaye ametutangulia mbele za haki, lakini yeye alianzisha akiwa na Mama Samia na inaendelea akiwa Mama Samia rais. Kwa hiyo hakuna kilichokwama na hakuna ambacho kimesimama, bado anakiendeleza kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakijua, walipanga pamoja, akiwa yeye akiwa waziri mkuu, akiwa makamu, akiwa waziri mkuu, ambapo leo hii tunaye aliyekuwa waziri wa fedha ambaye sasa hivi ni makamu wa rais. Wote walipanga hii mipango kwa pamoja na leo inatekelezeka kwa pamoja na inaenda vizuri zaidi.
Wewe kama mwanamke mwenzie Mama Samia Hassan Suluhu, ukikutana na mama ukapata bahati ya kukutana na mama leo, unaweza ukamshauri nini?
Cha kwanza nitampongeza kabla ya ushauri, lakini nitamshauri aendelee kuisimamia na aendelee kutafuta fedha kwa wahisani ili aweze kuikamilisha hii miradi yote ya mikakati, kwa sababu ni miradi ambayo itatusaidia sisi kama wakina mama, na hasa sisi wakina mama ndio inatusaidia zaidi kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tutamshauri aendelee kwamba sisi tuko nyuma yake, anachokifanya tunakiona na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa ujasiri wa kusimama na kuendeleza miradi kama ilivyo na ambavyo hii anaiendeleza. Ni mingi sana kwa mkoa wetu huu wa Mwanza, ni mingi. Kuna stendi hiyo kama ulivyosema Nyegezi inaenda vizuri. Ukifika pale Nyegezi leo unaweza ukasema kwamba uko Ulaya, lakini kumbe uko Mwanza. Lakini viko vitu vingi vingi vingi, lakini kikubwa ni kuendelea kumpa ujasiri, aendelee kupiga kazi, ajue kwamba sisi kama wakina mama tuko nyuma yake na hakuna ambacho kitashindikana kwake. Faida ambazo tunategemea kwenda kuzipata endapo daraja letu litakamilika, kwanza ni kuhusu vipato vya watu ambao wanaozunguka daraja, kwa sababu biashara zitakuwa nyingi, kutakuwa na, kwa sababu ya muda kutoka dakika 5 kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, maana inawezesha kuleta wafanyabiashara wengi ambao wanaweza wakaingia na kutoka na wakaleta manufaa kwa wananchi wa kawaida. Lakini pia mandhari, Kwa sababu daraja lile litaleta mandhari nzuri ya sura ya Mwanza ama hii sehemu ya Busisi, kwa maana pataonekana kuna muonekano mzuri sana ambao utawavutia hata watalii kuweza kuja kuona na kutuongezea pia mapato. Kwa hiyo faida ni nyingi sana. Pia kutakuwa na wajasiriamali ambao wataweza kuwa wanakuja mara kwa mara, ambao wakija watakuwa wanatuletea bidhaa mbalimbali. Kutakuwa na mwingiliano wa watu ambao utatuletea faida pia kwenye biashara, pia kufahamika na vitu vingi sana. Yaani faida ziko nyingi sana. Kikubwa tunamwombea kwamba daraja letu likamilike, mengine tutayaona sisi wenyewe kwa macho. Kazi nyingi zinafanyika akiwa Mama Samia ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, na amefanya kazi nyingi kwa kushirikiana na viongozi, kabineti yake yote kwa ujumla, na sisi wananchi kumpa ushirikiano. Kwa hiyo mimi kama mama, lakini kama mwanamke ni mwananchi Mtanzania, niseme tu kwamba nguvu ya mama ipo, nguvu ya mama inatakiwa iimarishwe zaidi, tumsemee vizuri na aweze kukubalika. Yule ni mwanamke, yani ni mwanamke ambaye anaweza kavaa mkanda ukafungika, yani ni zaidi ya wanaume.
Anakwambia mama ni zaidi ya wanaume. Sasa hapa tunasema nguvu ya mama inaonekana. Kuvuka, wanavuka na lisali zima. Amepoteza muda wa biashara, lakini pia anachelewa kwenda kufanya yale ya kwake anataka kwenda kufanya. Daraja ni dakika 5 tu. Kwa nini tusiseme kwamba mama anaupiga mwingi? Namshukuru Mungu nakutana na kaka hapa ambaye yuko ndani ya gari. Habari yako?
Habari yangu nzuri, ya kwako?
Ya kwangu nzuri sana. Mimi naitwa Dr. Flora Lauwo, mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Kimodoi.
Juma Kimodoi. Nafurahi sana kukuta hapa na vizuri nimekuta huko ndani ya gari.
Mimi nashukuru kwamba nguvu ya utekelezaji inayoendelea tunashukuru sana. Kwanza tunamshukuru mama kwa mambo anayoyafanya. Ni vizuri kwamba hapa tunachelewa, kivuko kwenye kuvuka tunachelewa. Unafika hapa muda mwingine saa 6 hakuna usafiri, foleni. Lakini daraja linalojengwa hili tunashukuru sana kwamba litachukua ni muda wa kujenga, lakini litakapokuwa limemalizika tutafurahi kwamba hata safari yetu itakuwa ni nzuri zaidi.
Uliwahi kupata changamoto yoyote kwenye hiki kivuko chetu?
Sana, sana. Tena ni mara nyingi sana kwenye kuvuka. Muda mwingi unakuta foleni, meli zimeharibika, unakuta kivuko kimesimama, kivuko hamna. Watu tunakaa hapa mpaka saa 7 usiku, saa 8 hatujavuka. Foleni na unakuwa shughuli zote zimekwama. Kwa sababu unakuwa na mambo yako ya kufanya lakini unakuwa umekwama.
Lakini tukiangalia sasa mbele yetu kuna hili linalokwenda kumalizika. Daraja limeshavuka asilimia nadhani 50 au kama halijavuka liko mbioni. Wewe una kipi cha kumwambia Mama Samia Hassan Suluhu?
Mimi nafikiri nashukuru sana kama ananisikia na ananielewa. Tunamshukuru na tunashukuru kila anachokifanya. Kwanza kwa jitihada zake naona kazi inaenda spidi.
Daraja letu ambalo linapita kutoka Misungwi kwenda Sengerema lina urefu wa kilomita 3.2 kutoka kivuko cha Misungwi kwenda wilaya ya Sengerema. Lakini daraja hili linakula zaidi ya bilioni 600. Utaona ni jinsi gani ambavyo serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu inafanya kazi kubwa ambayo tunatambua na tunaona ikitekelezwa na mama yetu Mama Samia Hassan wa Suluhu. Kwa hiyo mama, tunaona nguvu yako na tunaendelea kukupongeza. Tunasema usife moyo, tuko nyuma yako. Tunaona kitu kinavyoendelea kufanyika hapa. Hapa kuna nguvu kubwa sana inayoendelea kutoka kwenye serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa wafanyabiashara itakwenda kuwa rahisi, lakini pia kwa wakazi wa maeneo haya pia itakuwa rahisi kwa sababu watakuwa sasa wakitumia daraja na sio tena Kivuko. Tunashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Hassan Suluhu ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana yeye pamoja na watendaji wake wa nchi yetu ya Tanzania.